Xaflad si weyn loo soo agaasimay oo lagu maamuusayo 56 guuradii ka soo wareegtay maalinta xornimada dalka ayaa lagu qabtay garoonka Garissa Primary ah, halkaasoo ciidanka qalabka sido ay ku soo bandhigeen gaado ka cayaar, waxayna qowmiyadaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Gaarisa ay iyagana halkaa ku soo bandhigeen cayaaraha hiddaha iyo dhaqanka. Gabanaha maamul goboleedka Gaarisa Mudane Cali Bunow Qorane ayaa si kulul uga hadlay xaaladda dhulka.
Na ya muhimu kwetu ni mambo ya ardhi katika town hii. Watu wetu kwa miaka 2.5 zilizopita huko mashambani, huko nje, wamewahi kuishi kwa pamoja bila fujo, bila matatizo, kukiwa na ukame, kukiwa na mvua, kukiwa na chochote, hatuna shida katika sub-county zetu nje ya town hii. Town hii sisi tukiwa county hatuna shortage ya ardhi. Hii town ni town kidogo sana, lakini kuna watu wachache ambao ni wahalifu wanaojitakia makuu wenyewe, wanafunga ardhi, wanateta na mwenzao, na mtu kuuawa town hii imekuwa kitu ambacho haina maana, yani imekuwa rahisi. Mimi nataka sisi wote tufahamu ya kwamba hii vita juu ya ardhi si vita ya kikabila, na sisi tumehimiza na tumeonyesha na tumefanya iwe ukweli ya kwamba hii ni vita ya ukabila. Kama wezi wawili ambao wako na bunduki wamekutana na wameuana kwa mambo ya ploti, ikitokea tu unaona wazee wanazunguka wanasema mtu ya ukoo fulani ameuawa na ameuawa na mtu ya ukoo fulani, na tunataka kuanza kutoa pesa ya damu ama dia. Nafikiri hakuna ukumpafu kubwa kuliko hiyo mambo ya mwizi ameua mwizi mwingine na wewe unafanya hii kitu kwa ukabila. Nafikiri ndio ile ukumpafu kubwa sana katika hii mambo ya ardhi. Kama wewe ukifunga hiyo ardhi, ukiuza hiyo pesa inakuwa yako, ukijenga inakuwa yako, ukiteta, ukiua, inawezaje kuwa ya ukabila? Hii mambo ya kabila kulipa damu ya mwingine ni kitu kizuri, na ilikuwa na sababu fulani, mambo ilikuwa namna hiyo ya watu kujisimamia mambo yao, lakini tutoe ardhi kutoka kwa hiyo mpango ya kulipwa damu kwa sababu mtu ya kabila fulani ameua mwingine. Mtu ambaye ameua mwingine kwa mambo ya ardhi ni criminal, ni mhalifu, ni muhuni, ni mjinga, ni mlafi, na sheria tunataka ichukue mkondo wake, ashtakiwe, ahukumiwe, anyongwe na aende asimamie mambo yake yeye mwenyewe. Mambo ya kumiliki ardhi, nafikiri mambo tuliamua, iliamuliwa zamani sana ya kwamba kuna ring road, na watu waliambiwa wasijenge chochote juu ya hizo ardhi ambayo iko nje ya hiyo ring road. Mtu yoyote ambaye amejenga, mtu yoyote ambaye amepima, mtu yoyote ambaye amefunga, mimi nataka kukuhakikishia leo ya kwamba hiyo ardhi yako haina faida, si yako, ni haramu, na hizo manyumba yote tutavunja. Anybody Outside the ring road, whatever you own is illegal. Lakini kabla hatujavunja, mimi nataka County Executive Committee member for lands pamoja na sub county commissioner ya town hii watengeneze kamati, waende waandikishe hizo manyumba yote, waulize kila mtu document yake, na tunawapatia 30 days. If you are, just sit down. If you are unable to produce any evidence that you own that land, hizo manyumba yote after 30 days itavunjwa.